Niwapongeze sana watumishi wetu wa TRA, tofauti miaka ya nyuma na ya leo. Si ni mashahidi jamani, wafanyabiashara? Miaka ya nyuma mkusanya mapato, yaani mtumishi wa TRA alikuwa anaonekana adui mkubwa sana, kwa sababu walikuwa wanatumia mbinu ambazo sio rafiki. Lakini leo nakupongeza sana kamishna kwamba unatumia mbinu rafiki. Ni shahidi wa hilo nilipotembelea mikoa miwili kule Arusha na Kilimanjaro, niliona ushirikiano mkubwa sana na ukusanyaji wenu wa kodi kwa njia za kirafiki na upendo mkubwa sana. Hongereni sana. Hili ndio peke yake litatupelekea kujenga taifa hili. Yaani mlipa kodi analipa kodi kwa wakati na kwa hiari, lakini mkusanya kodi na yeye anaenda kirafiki na upendo. Hapo ndio tunaweza tukafika. Na hili linawezekana kabisa ikiwa mahusiano kati ya watumishi hawa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na wafanyabiashara yatakuwa yenye tija na ya mafanikio, yanayotanguliza uweledi, uwajibikaji, maadili na zaidi uhusiano mwema unaojenga kupitia au unaojengeka kupitia matukio mbalimbali kama haya ya michezo, bonanza kama za leo, na hata pale watumishi wa Mamlaka ya Mapato kutembelea maeneo yenu ya biashara kila wakati na kwa urafiki zaidi. Tuwakumbushe sana baadhi ya wenzetu wachache wasio waaminifu wanaotumia visivyo mashine za EFD kwa kutotoa risiti kabisa, kutoa risiti za bei pungufu kuliko thamani ya mali wanazouza, pamoja na wale wanaotoa risiti zisizo halali kwa ajili ya kuzifanyia madai. Tuwaambie, taifa hili tunalijenga sisi sote, hivyo tuwajibike. Hivyo tuwajibike, tuwajibike. Kodi yetu kwa maendeleo yetu. Tukisema kodi yetu, mnaitika kwa maendeleo yetu. Kodi yetu, kodi yetu.
Naomba sana Watanzania wenzangu, tuwe na utamaduni wa kutunza kumbukumbu zetu za biashara, na ili usiwe msahaulifu, labda daftari limechomwa moto. Sasa hivi tuna cash sale nzuri ambazo ni mashine za EFD. Ukiuza ule muamala uingize kwenye EFD machines, unasomeka kwenye seva yetu, na wewe unabaki na EFD yako. Mkaguzi akija kukagua, basi mnalinganisha kumbukumbu na maisha yanakuwa mepesi yasiyokuwa na mtafaruku wala kugombana wala kubishana na wala kusukumana. Kwa hiyo naombeni sana Watanzania wenzangu.
Natoa rai kwa wafanyabiashara kwamba utoaji wa risiti ni kitu kizuri sana. Watu wengi wanaweza huwa wafanyabiashara wengi hawana elimu ya kusema kwamba ukitoa risiti, ukinunua EFD mashine inakata asilimia 18. Hiyo sio kweli kwamba mashine huwa haikati asilimia 18. Mashine wewe mwenyewe kama utakuwa huko katika VRN VAT registered ndio itakata asilimia 18. Lakini ukiwa mfanyabiashara wa kawaida ambao bado hujafikisha kile kiwango cha kuwa kuingia katika wafanyabiashara wale wa kukatiwa VAT, inakata ile kile kile ambacho ulichomuuzia mteja wako. Kama ulimuuzia bidhaa shilingi 10,000, basi itatoa shilingi 10,000. Kama ulimuuzia bidhaa shilingi 30,000, itatoa 30,000 ile ile, haikati asilimia 18. Kwa hiyo wasiogope. Pia EFD itakusaidia wewe kwamba kujua sales report yako ya siku, ya wiki, ya mwezi, kwamba mauzo umeuza kiasi gani. Kwa hiyo hilo ni la muhimu zaidi.